Hapa tena wananchi wanalalamika kuhusu changamoto mbalimbali za kilimo. Yakaletwa maelezo hivi, wale wote wanaolalamika changamoto za kilimo waache mambo ya siasa, shughuli za kilimo zisiingiliwe na wanasiasa. Sasa tunahoji hivi, hao wanasiasa ni akina nani? Mwanasiasa unayemzungumza ni mwanasiasa gani? Maana wanasiasa, yupo mwenyekiti wa kitongoji, yupo mwenyekiti wa kijiji, yuko mbunge, yuko mheshimiwa rais, yuko diwani, wako viongozi wa chama, wako viongozi wa vyama vya upinzani. Hao wanasiasa unaowazungumzia kwamba wasiingilie shughuli za kilimo ni wanasiasa gani? Wanasiasa wote waliopo wako kwa mujibu wa sheria, wako kwa mujibu wa katiba, na ndio waliopewa jukumu la kuisimamia serikali. Ndio waliopewa jukumu la kuisimamia serikali kwa mujibu wa ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo hii waziri wa kilimo anataka kutuambia hivi, wananchi wakiuziwa mbegu feki wakalalamika kwa wabunge wao, wabunge wao wakae kimya, eti kwa sababu wakiingilia watasema kwamba nyinyi mnaingilia kilimo, ni wanasiasa. Wakiuziwa mbegu zilizooza viongozi wasizungumze, wakicheleweshewa mbegu wasizungumze, wakiuziwa viuatilifu ambavyo haviui wadudu wasizungumze, wakae kimya, wawashangilie waliowaletea. Wakifanya ufisadi, watendaji wa serikali wamefanya ufisadi, mawaziri wamefanya ufisadi, diwani asizungumze, mbunge asizungumze, rais asizungumze, eti akizungumza anafanya siasa. Tuwaache tu. Hayo ni sawa? Masengela we. Masengela we. Watendaji wa serikali wanaotumia hizi kauli za kwamba eti wasiingiliwe na wanasiasa, wanachotakiwa kufanya, kama wewe hutaki kuingiliwa na mwanasiasa, achia ngazi, nenda kakae nyumbani kwako. Kama utaona wanasiasa wamekuingilia, huwezi ukafanya shughuli za umma. Wawakilishi wa wananchi ambao ndio madiwani, ambao ndio wenyeviti wa vijiji, ambao ndio wabunge pamoja na rais, alafu wewe unasema tu si tukuache tu. Tutaendelea kuwadhibiti, tutaendelea kuwakagua kupitia CAG. Mkishindikana kule, tutawapeleka mpaka mahakamani, mpaka tuhakikishe kwamba haki za Watanzania zimepatikana wanazostahili kuzipata. Kwa hiyo mawaziri wote, watendaji wote wa serikali, hauwezi ukawakwepa mkono wa wanasiasa. Na ukimkuta mtendaji wa serikali analalamika juu ya wanasiasa, ujue ni kwamba huyo ni mbadhirifu, huyo sio mtenda haki, huyo sio mtekelezaji wa sheria. Mwanasiasa ana majukumu yaliyoainishwa. Diwani majukumu yake yameainishwa. We mtendaji wa serikali, mwalimu, mtendaji wa kata, amekuzuia nini mheshimiwa diwani kufanya kazi yako? Shughuli za mbunge zinajulikana. Wewe waziri wa kilimo, wewe waziri wa fedha, wewe waziri wa afya, wewe waziri wa maliasili na utalii, anakuzuia nini mbunge kufanya kazi zako? Yaani wewe unataka leo wananchi wanakamatwa, wanakanyagwa na tembo kule, sisi tuende huko tuende tukakushangilie bungeni kwa kuogopa kwamba tukikuhoji tutasema sisi ni wanasiasa. Kwa hiyo nataka nipeleke salamu hizi kwamba watendaji wa serikali wawaheshimu viongozi wa kuchaguliwa na wasifikiri kwamba viongozi wa kuchaguliwa wamepatikana kwa bahati mbaya.
Viongozi wa kuchaguliwa wamepatikana kwa misingi ya sheria na imekubalika iwe hivyo. Mwasengela oye!